Baada ya kuwepo kwa maneno mengi sana mtandaoni baada ya msanii Harmonize kuposti picha yake kusema kwamba Mungu ni mwanamke, basi watu wengi sana walikuja juu dhidi yake kusema kwamba hawezi kumfananisha Mungu na vitu vingine, hawezi kumfananisha Mungu na vitu ambavyo have make sense, kwa sababu Mungu ni mfalme wa kila siku. Mungu ni mfalme ambaye hafananishwi na kitu chochote kile. Kuna wafalme duniani tunajua, lakini Mungu ni mfalme wa wafalme wote ambao unawafahamu wewe. Kuna matajiri duniani, lakini Mungu ni zaidi ya hao matajiri ambao unawafahamu wewe. Kuna watu magenius wakubwa sana hapa duniani na ambao wameshaipita, lakini kuna mtu ambaye ni genius mkubwa zaidi ya Mungu. Kwa hiyo sasa Harmonize alizua utata mkubwa sana mpaka ikafanya msanii Mwijaku apande naye live katika ukurasa wao wa Instagram. Alipanda live kati ya Harmonize na Mwijaku bwana. Katika hiyo live yao Mwijaku alimwambia kwamba inatakiwa ukiri kwamba Mungu sio mwanamke, kwa sababu Mungu sio mtu wa kumfananisha. Sagodi bana sio mtu wa kumfananisha kirahisi rahisi. Kwa hiyo watu wengi wampata matatizo sana, masuperstar wakubwa duniani tunajua kwamba wampata matatizo makubwa sana kuanza kumkompea Sagodi na vitu vingine vya kijinga jinga. Kwa hiyo sasa watu wengi walikwenda kumkompea Sagodi na uwepo wa kijinga jinga. Kwa hiyo sasa imepelekea baadhi ya vitu kupotea au wao kupoteza maisha. Kwa hiyo Harmonize alishauriwa na Mwijaku kwamba usimfananishe Mungu na vitu vingine. Naomba uombe msamaha Tanzania, lakini pia dunia nzima, pia hata uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Harmonize alitoa sababu zake, alisema kwamba mwanamke ni mtu ambaye anakaa na mambo moyoni, anakaa na mimba miezi 9, lakini haikuwa sababu kumfananisha mwanamke na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ni Alfa na Omega, yani yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo hawezi kumfananisha na vitu vingine ambavyo have make sense, kwa sababu hata huyo mwanamke ambaye unamzungumzia Harmonize aliumbwa na Mwenyezi Mungu, na huyo mwanaume ambaye unamzungumzia aliumbwa na Mwenyezi Mungu, mwanamke pia aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawezi kumfananisha. Ilimchukua muda sana Harmonize, kama siku mbili hivi toka alipopanda live na Mwijaku, lakini leo bwana, the good news ni kwamba Harmonize, taarifa kubwa ni kwamba Harmonize amekubali kwamba wale watu ambao walikuwa wanamfananisha Mungu na mwanamke wapo wanakosea kwa kiasi kikubwa sana, kwa kuwa wameshagundua kwamba Mungu ni Mungu, Mungu hafananishwi na kitu chochote. Kwa hiyo Harmonize ameshare katika Insta story yake kwamba Mungu ni kuhusu kwamba Mungu ni mwanamke, amekataa kwamba jamani, mimi nilikuwa sifahamu kwamba akili yangu ndio ilipoishia kwamba Mungu ni mwanamke, lakini Mungu sio mwanamke jamani, Mungu hafananishwi na kitu chochote kile. Ameandika Harmonize kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote kile. Kwa hiyo watu ambao hata mlikuwa mnaamini fikra mbovu kama Harmonize kwamba Mungu ni mwanamke, bwana, Mungu sio ni mwanamke, kwa sababu Mungu ni mtu ambaye wa kipekee, ni mtu ambaye aliumba, ni ile nguvu ambayo ilituumba sisi binadamu, wa kike na wa kiume, baba na mama, aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu hafananishwi na kitu chochote kile. Kwa hiyo Harmonize leo ameweza kuomba msamaha wa Tanzania wote na dunia nzima kwa ujumla kwa kueleweshwa kwamba Mungu sio mwanamke, Mungu ni jemedali, Mungu ni Simba wa Yuda. Bana, dondosha comment yako kama na wewe ushaimkompea Mwenyezi Mungu na vitu vingine ambavyo make sense bana, ushakosea kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote kile, wala jina la Mwenyezi Mungu, jina la Sagodi alitajwi bure bure bwana. Mwenyezi Mungu naomba utusamehe kama tumekwenda kukosea kwa kiasi fulani hivi, lakini ni kwamba Mungu hafananishwi ndio story kubwa ambayo imekwenda ku make sense katika ukurasa wa Instagram, katika Insta story ya Harmonize kwamba ameomba msamaha kusema kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote kile. Okay, mimi ni Tiki Classic ya Basic Super TV. Basi usiweze kusahau kusubscribe, kucomment na kushare. Dondosha comment yako kama kuna mdau mwingine bado anaamini kwamba Mungu ni mtu wa kufananishwa fananishwa, umwelekeze ujumbe huu kwamba Harmonize amekubali kwamba Mungu hafananishwi. We ni nani? Kwa hiyo Mungu bana hafananishwi na kitu chochote kile. Ukitaka mikosi na laana katika maisha yako, basi endelea na hizi mada za kumfananisha Mungu na vitu vingine ambavyo make sense. Mimi ni Tiki Classic wa Basic Super TV, basi usiweze kusahau kusubscribe, kucomment,
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.